Nilikubaliana na Askofu Cleopa kabla hajaondoka ya kwamba nikikamilisha kazi ya kuwa rais, mimi nitakuwa evangelist. Na mimi naona hapo kwa PEFA. Naona hapo kwa PEFA kwa sababu ni wa Pentecoste. Hapo mimi naamini pia ni watu wa evangelical, mimi napenda hapo, si ndio? So tutashirikiana pamoja. So nikimaliza hii kazi nitakuja niungane na huyu Alfred tuweze kusukuma neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima nijipange na mbele. Si wanasema mapema ni best? Mapema ndio best. Si ndio? So huyu ndugu yangu amenieleza ya kwamba mbali na kukosa hati miliki ya kanisa hii ambaye nimesema naenda kutafuta haraka nilete, ndio niwe na mahali. Kwani unafikiri si najipanga na mbele? Alafu pia amenieleza ya kwamba mnataka kufanya maneno kwa hii kanisa. Unajua amejua ya kwamba huyu bwana ni yule, si ndio? Ni yule wa kujenga makanisa. Sasa amejipanga huyu bishop, ameona huyu bwana hawezi kutoka hapa bila ya mimi kujua maneno ya hapa iko namna gani. So kwa hivyo kwa ile kazi mnataka kufanya hapa kanisani, my brother Alfred, utanitembelea wiki hii, nitakutafutia milioni 10 ya kujenga kanisa. Yes. Endelee. Na ufanye na najua vile Mungu anakubariki na wewe unabariki watu wengine. Kwa hivyo tushirikiane hivyo, na kwa sababu tuko na ushirikiano mkubwa kati ya serikali na kanisa, na hiyo ushirikiano ni kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Kazi mnayofanya hapa ya kufundisha watoto wetu ni kazi ya muhimu. Nimesikia hapa mkitangaza nafasi za watoto kusoma. That is a very important aspect of this administration. Tunataka watoto wetu wote, ndio nimesema ya kwamba tukielekea mbele lazima tukubaliane kama viongozi na kama wananchi ya kwamba mambo ambayo bado yanatuletea matatizo pale shuleni, ambayo inarudisha ile mambo ya school fees, mambo ya lunch na mambo ya uniform, hiyo pia lazima tuiangalie kwa makini. And we must find a way, and I want to tell members of parliament here, we must find a way of making sure the challenge that has been brought and school fees is creeping back into education through lunch programs and uniform issues. We must find a way. I have already instructed the ministry so that we make universal education truly free, at least in our day schools, in our primary and secondary schools. So you people, we have an assignment. Ndio tuweze kuserve wananchi wa Kenya. Mwisho kabisa, kwa vijana wa mji wetu wa Nairobi, mimi nataka niwaambie mambo ni kujituma.